Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nataka nilete salamu zangu za Christmas na mwaka mpya katika 2021 wakati tunamalizia na 2022 wakati ndio tunaanza mwaka huu ambao sasa tuna kiu nao, tuna hamu nao. Na ningependa niseme tu neno la Mungu kwa ufupi kama dakika mbili ili Mungu aweze kutubariki. Wakati Biblia ina visa vingi na historia nyingi, kuna mifano mingi katika Biblia ambayo imeandikwa, lakini ningependa nitumie tu msemo mmoja ambao Paulo amesema kwamba amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Kisa cha usingizi huu ni taarifa. Simu inapoishiwa moto huwa inatoa taarifa. Inatoa taarifa tetetete ili mtu ajue kwamba simu imeishiwa moto, achaji. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amekumbwa na hali ya usingizi, Mungu alituletea taarifa kama alarm. Mwanadamu unashangaa muda sio mrefu, hata kama yuko kwenye ndege, ni taarifa tu kwamba bwana, unakuwa unategemea uishi hapa duniani kwa uangalifu, utasinzia. Unaweza kusinzia ukalala kimya au ukasinzia ukaamka. Mwanadamu anapolala saa nyingine anajifunika shuka. Hii ni taarifa ya kwamba chaji yako iwe makini, unasinzia. Uwe tajiri, uwe bilionea, uwe maskini, lazima kila mtu ana alarm yake. Taarifa ya kwamba muda sio mrefu Mwenyezi Mungu atakuchukua. Katika 2022 tunapoingia, natamani kila mtu ahakikishe amejitakasa, amshukuru Mungu kwamba Mungu amempa taarifa, lakini bado ameendelea kuwepo duniani kwa makusudi. Wewe ni msimamizi unayesimamia haki za watu, mali za watu. Hata ungekuwa na fedha kiasi gani, sio za kwako. Wewe umetunza fedha hizo zisaidie jamii, ziwasaidie watu. Usijilimbikizie mali, usitumie madaraka yako vibaya. Tunapoingia 2022, usitumie uwezo wako kuwatishia watu. Tunapoingia 2022, usinyanyase mme wako au mke wako. Tunapoingia 2022, na waomba tu Watanzania tunaposikilizana, vijana mtumie wakati wenu katika maisha. Vijana mtumie nafasi yenu katika maisha, mkijua ninyi vijana mnakuja huku sisi tuliko, na sisi tulikuwa vijana kama ninyi, lakini mpaka sasa kuna watu wengine wenye umri kama sisi wazee wanawaza, wanahisi kwamba right, ningekuwa kijana inawezekana ningefanya vizuri zaidi. Ni waombe Watanzania wenzangu, tuhakikishe tunamwombea Mungu, tunamwombea kila mtu aishi kwa amani, lakini pia tuwakumbuke watoto, tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke yatima, kuwasaidia, tukifahamu fedha, madaraka tulionayo ni dhamana tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Tutumie kila kitu kwa hekima, tutumie kila kitu kwa uangalifu, pasipo kutishiana, pasipo kudharauliana. Lakini pia tukumbuke kwamba kutii ni bora zaidi, kumwombea rais wetu, waziri mkuu, makamu wa rais, na zaidi ya yote sisi viongozi wa dini, kumwombea hata waziri wa dhamana, waziri wa mambo ya ndani ya nchi yetu, ndugu yetu George Simbachawene, ili Mungu ampe hekima na busara kuongoza taasisi hizi za siasa, za vyama na dini mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, tunapoingia katika 2022, niwaombe na niwatakie busara, niwatakie 2022 mwaka wenye baraka. Namba 2 ni alama ya ushindi. Unapoanza unaanza kwa mateso, lakini unapoingia namba 2 maana yake unaingia alama ya ushindi. Watu wengi wanapoingia kwenye ligi ya mchezo katika ile kombe, wanapoanza kufanya mashindano tu mara ya kwanza, huwa wanaomba kama watapata nafasi ya kuingia tena kwenye kipindi cha pili, lakini wanaferi, wengine hawaingii namba 2. Tumeingia 2022 ni kwa kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunyenyekee mbele za Mungu, tuwaombee viongozi wetu wa nchi, tuwaombee viongozi wetu wa serikali, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na hata wale wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi kuwakilisha majimbo yao. Lakini pia mimi niwaombe watumishi wa Mungu, huu mwaka ni mwaka wa kutoa hesabu ya kazi tulizozifanya. Tusitengeneze chuki kupitia maandiko, tusitengeneze chuki kupitia dini yako ya muda mrefu, lakini tusitengeneze pia chuki kupitia wafanyabiashara wadogo. Tutoe mwanga, tutoe njia sahihi ya kuwasaidia Watanzania ili waweze kunufaika. Shalom.
2022 Mungu awabariki na watakia baraka, na mkono wa Mungu uwe juu yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ningependa kushauri kwa wanafamilia. Huu ni mwaka tunauanza sasa. Kesho kutwa tunaingia tarehe 25, sikukuu ya Christmas. Na kesho kutwa tunaingia tarehe 1 2022. Kama kuna mtu amekukosea, usivuke na chuki ya makosa ya mtu 2022. Utakuwa hujatenda haki mbele za Mungu aliyekuumba. Huu sio wakati wa kunawa mitishamba, huu sio wakati wa kuvuka 2022 na hilizi, na huu sio wakati kwa kweli wa kuvuka 2020 kuingia 2022 bila kulipa madeni ya watu. Haipendezi kutoa kulipa deni la mtu au kumtumikisha mtu na usimlipe fedha zake. Haipendezi. Na haipendezi kumwacha mke wa ujana wako mliyefunga naye ndoa. Hata kama of course hamjafunga naye ndoa, lakini mtu amekuzalia mtoto wa kwanza, amekuzalia mtoto wa pili, unathubutu kumwacha kweli? Unathubutu kumwacha kweli? Mimi nitoe mwaliko tu, tarehe 25 na tarehe 1 nitakuwa na ibada katika kanisa letu pendwa Kimara Bonyokwa. Hapo maarufu kabisa panajulikana ni kwa Bendera. Ukiwa Kimara tu kiuliza nataka kwenda kwa Baba Bendera, mtu yeyote anakuelekeza na unafika. Nitafanya maombi ya kuvunja mikataba na mikosi ya watu iliyowashikilia kwa muda mrefu. Anafanya kazi, anakuwa anazunguka kama feni, hafanikiwi. Nitakuwa na maombi special kwa ajili ya kuwabariki. Lakini pia nitakuwa na maombi special kuwaombea viongozi wa siasa wanaotakiwa kuingia kwenye hii hali ya siasa 2022. Nitakuwa na nafasi pia ya kuombea wafanyabiashara, lakini nitakuwa na nafasi ya kuombea watoto ambao wamekuwa tukutu kwa wazazi wao, hawashauriki na hawaelekezeki. Wazazi wanalia, wana machungu. Nitakuwa na maombi hayo ya kuombea watu wenye pressure na kisukari na kuwatia moyo watu ambao wameumizwa kazini na kuwatia moyo watu ambao wameumizwa kwenye familia zao. Tutakuwa na maombi special katika maeneo hayo. Lakini pia nitakuwa na maombi ya watu ambao wanakubali kukata shauri, kumgeukia Mungu aliyewaumba na kuendelea kumwabudu katika njia iliyo sahihi na iliyonyooka. Niwaombe ndugu zangu, huu ni mwaka ambao ni wa mahesabu. Namba 2 ni namba ambayo inaonyesha kuna mahali umetoka namba 1, kuna mahali unakwenda namba 3. Sasa kwenye hii namba 2, watu waliokomea 2022 wameshakufa sasa na watu wengine tumewaaga. Si watu waliokuwa na dhambi nyingi kuliko sisi, isipokuwa sisi tuna deni la kufanya 2022. Tukumbuke kwamba haki na mali tulizopewa, kuna utunzaji wa fedha. Benki Kuu wanatunza fedha za watu, NBC wanatunza fedha za watu, CRDB, NBC, Diamond Trust Bank, hizo zote ni benki zinazotunza fedha za watu. Hata wewe ambaye umeshikilia fedha unafikiri za kwako, unatunza fedha za watu. Kipindi hiki 2022, jitahidi kuonyesha busara. Basi hii ya kuwatakia viongozi wetu wakuu wa kitaifa heri ya Christmas na mwaka mpya. Viongozi hawa ndio Mwenyezi Mungu ametupa kwa wakati huu, watuongoze sisi kama Watanzania. Nawatakia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya 2022. Muingie na tuingie wote kwa furaha, tukiwatumikia Watanzania kila mtu kwa nafasi yake. Lakini pia nimwombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na makamu wa rais ndugu yetu Philip Mpango ambaye ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania. Nimkumbuke pia jaji mkuu, nimkumbuke na spika wa bunge na mawaziri wote na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa mikoa, bila kuwasahau wakuu wetu wa wilaya na bila kuwasahau wakuu wa majeshi ya serikali yetu, mkuu wa majeshi ya Tanzania ndugu yetu Mabeo na IGP Simon Nyakoro Sirro na viongozi wote wanaosaidiana na idara mbalimbali. Lakini pia bila kusahau wizara muhimu sana ambayo wanatutibu tukiugua kwa gharama zao na kwa kujitoa kwa upendo kwa kweli. Mungu awabariki na awajalie kuongeza katika sikukuu hii kubwa pendwa 2022. Tuwatumikie Watanzania bila kubagua dini zao, tuwatumikie Watanzania bila kubagua ukabila na udini, na bila kuangalia ukanda, na hata pia bila kuangalia kipindi hiki cha siasa. Ningeomba wanasiasa wote waweke siasa zao kando. Krismasi na mwaka mpya wafanye sherehe, wale chakula kwa pamoja. Ningefurahi katika kuona Tukio hili likifanyika wakishikana mkono na kuwatakia Watanzania tuingie 2022 kwa kishindo na umoja. Tanzania ni kitovu cha amani katika Afrika. Tanzania ni chuo cha amani katika Afrika. Tanzania ni siri kuu ambayo tumepewa na Mungu. Ndani yake kuna Tanzanite ambako kokote duniani huwezi kuipata. Hata ungetembea kokote duniani ukatafuta Tanzanite utaikuta kwa Arusha. Mungu awabariki ndugu zangu. Tujenge umoja wetu na upendo wetu. Tupendane, lakini zaidi ya yote tushikamane. Na waombea na kuwatakia heri ya mwaka mpya, heri ya Krismasi na mwaka mpya, lakini pia bila kuwasahau viongozi wangu wa dini, viongozi wangu, maaskofu wenzangu, wachungaji wenzangu, lakini pia bila kuwasahau tu ndugu zetu Waislamu ambao walinitunuku tuzo ya uongozi bora siku ya Maulidi ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mzee wetu Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania alishika hii tuzo akiwa amepewa na viongozi wa kamati ya amani. Mwenyekiti wa kamati ya amani alikuwepo na makamu mwenyekiti kwa niaba ya kamati ya amani. Wakasema, Askofu Paulo Bendera, kwa upendo wako wa viongozi wa dini pasipokuwa na mafundisho ya kinafiki, tunakupa wewe uwe kiwakilishi cha viongozi wengine mnaoshirikiana nao katika kamati ya amani. Pokea hii tuzo kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha amani pasipo ubaguzi wa dini zetu. Tunaweza tukapeana pongezi na dini nyingine. Si lazima tu sisi viongozi wa Kristo tupeane pongezi wa Kristo kwa Kristo. Kwa niwatakie Waislamu katika 2022 tarehe ya kwanza kuwakaribisha katika sikukuu hizi kubwa, sikukuu hii kubwa ambayo kwa kweli inatuunganisha Watanzania wote. Na niwakaribishe Wakristo wote Tanzania tusherehekee sikukuu hii kwa upendo na amani. Tusiwasahau viongozi wetu wa kitaifa kuwaombea katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Naitwa Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Mungu awabariki. Amani ya Bwana iwe nanyi. Amen. Habari kwa kazi mnayoifanya ya kupeleka habari kokote duniani. Na niwaombee hata waimbaji, wasanii wa nyimbo mbalimbali za mziki, za dini na zisizo za dini. Kipindi hiki ndio kipindi cha kutunga nyimbo za kuhamasisha amani ya taifa letu na upande wa dini zetu za Kikristo. Niwaombe, kipindi hiki ndio kipindi cha kutunga nyimbo za kuhusiana na umoja wetu, pasipo kujionyesha kwamba mimi dini yangu ndio bora bora. Umoja wetu, watu wanafahamu ubora wako hata bila kusema wewe ni bora kuliko watu wengine. Mungu awabariki sana. Niwatakie sikukuu njema waandishi wa habari, waimbaji wetu na viongozi mbalimbali na idara zote kwa kweli. Mungu awabariki sana.